Mgombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Sambwe Shitambala amesema atadumisha hali ya amani na utulivu pamoja na kuhakikisha vitendo vya uhalifu vinatoweka endapo atachaguliwa kuwa mbunge wa Mbeya mjini. Shitambala ametoa kauli hiyo katika uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi za kuwanadi wagombea wa nafasi mbalimbali katika jimbo la Mbeya mjini, ambapo ameahidi kuwatumikia wananchi wa Mbeya mjini kwa uadilifu ili kuyafikia malengo ya maendeleo waliojiwekea. Hosea Cheo kutoka Mbeya anafafanua zaidi.
Ni uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi za kuwanadi wagombea wa nafasi mbalimbali jimbo la Mbeya mjini. Sambwe Mwalyego Shitambala ndiye mgombea ubunge katika jimbo hili ambalo limeongozwa na Joseph Mbilinyi wa Chadema katika kipindi cha miaka 5 iliyopita.
Nimekuja kurekebisha amani ya Mbeya. Nitakuwa mbunge wa kusimamia amani. Nitakuwa mbunge wa kushauri panapoharibika. Nitakuwa mbunge wa kuongea na vyombo vya serikali kwamba hapana, tufanyeje hapa pakae sawa. Tunataka Mbeya yenye amani, na wote tukubaliane tuseme Mbeya yenye amani. Mbeya yenye amani. Cha pili, lazima tusimamie maendeleo. Huwezi kupata maendeleo katikati ya fujo. Huwezi kupata maendeleo katikati ya vurugu. Huwezi kupata maendeleo mbele ya kiongozi mwenye kichwa ngumu. CCM oye! Mbeya yetu inatakiwa ipate amani kama nilivyosema, ili sasa cha pili ipate maendeleo. Mbeya hoye!
Kampeni za CCM katika jimbo la Mbeya mjini zimezinduliwa katika viwanja vya Uyole ya Kati, zikiwa zimehudhuriwa na viongozi wa kimila na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa.
Tuitangulize Mbeya kwanza, vyama vyetu vifuate. Mbeya tumechoka kutengwa na viongozi wa serikali. Mbeya tumechoka mikutano yetu kulindwa na polisi siku zote. Mbeya tumechoka kulipuliwa mabomu vijana wetu. Imetosha vijana wetu kuwa walemavu. Sasa tunahitaji utawala wa miaka 5 chini ya mbunge Samuel Shitambala utakao kuwa utawala wa sheria na utawala wa amani utakaoleta maendeleo makubwa.
Tumpeleke atakayeenda kusema kituo cha utafiti Uyole kinafanya utafiti wa kilimo wa mbegu mbalimbali za kukomboa kilimo ambacho ndio uti wa mgongo wa nchi yetu. Hawana fedha za kufanyia utafiti.
Hatutaki mtu sikie amsukuma wa Chadema aende na Chadema yake, wa CCM aende na CCM yake. Moja zikienda tofauti tu, na sisi tuko tayari kumpa laana.
Baadhi ya wananchi wakazi wa bonde la Uyole wanazungumziaje vipaumbele vya mgombea vikiwemo amani, maendeleo pamoja na mapinduzi ya kilimo mkoani Mbeya?
Kila wakati maandamano, kuchoma barabara, tulikuwa tunakosa haki za nchi.
Vitu ambavyo amezungumza, hebu kwanza tubadilishe uchaguzi. Kwa sababu gani? Tulimchagua huyu Sugu, hatujaona chochote alichotufanyia zaidi ya maandamano.
Ni kweli vijana tumechoka, tunamwomba Chitambala anapokwenda huko akasimamia haki. Sisi kura tutampa kama kawaida, ila sasa tumechoka, ajira hakuna, ni njaa, ni shida, na yeye awe mkarimu kwa vijana.
Kutoka hapa Mbeya, mimi Nosache wa TBC.